Alqaulu la awwal, kauli ya kwanza ya maulama, saumuhu sahih, saumu yake ni sahihi, yani saumu yake inakubalika, wala qadaa alaihi, na wala hatakiwi kulipa mtu huyo. Wa huwa qaulu taifatin min as-salaf, na hii ni kauli ya kundi la watu wema waliopita. Wakhtarahu Ibnu Taymiyata, na kauli hii pia ameichagua mwanachuoni Ibnu Taymiya wa Ibnu Uthaymin, na mwanachuoni wa zama zetu ambaye ni Ibnu Uthaymin. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 147. Wa fi majmu'i fatawa libni Taymiya, kitabu nambari 25 ukurasa 216. Wa fi sharhi Al-Mumti' libni Uthaymin, kitabu nambari 6 kuanzia ukurasa 394 mpaka ukurasa 398. Utakwenda kuyapata maneno hayo insha Allahu taala. Tuangalie wametegemea dalili ipi kwamba huyu mtu saumu yake iko sawa na wala hatakiwi kuja kuilipa ile siku. Al-adilla, dalili. Awalan min alkitabi, kwanza tuangalie kutokamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qaulullahi jalla wa ala, neno la Mwenyezi Mungu lilotukuka, falana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia ummati Muhammad, falana, wakati huu, tuelewana vizuri eh? Wakati huu ambao ni wakati wa usiku, bashiruhunna, waingilieni wake zenu, yani mnaweza kufanya nao tendo la ndoa wakati huo. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mutafute kile alichowaandikia Mwenyezi Mungu katika Lauhil Mahfuz, ambaye ni mtoto anayetafutwa wakati watu wanafanya tendo la nini? La ndoa. Mbona hapa tunaambiwa kwa sasa mnaweza kuwaingilia wake zenu? Tuelewana vizuri. Kipindi cha nyuma kulikuwa na jambo ambalo kwa sasa hakuna. Kipindi cha nyuma, mathalani umefunga alfajiri ya kweli, ikafika kipindi ambacho jua limezama, sheria inakuruhusu kula. Unaporudi nyumbani mathalan, ikiwa bado haujafungua kinywa chako kwa ajili ya kufungua ile saumu yako, wakati unasubiria kile chakula uletewe na mke wako, mathalan ukachukuliwa na usingizi. Unapochukuliwa na usingizi, mke wako akija akikuamsha kwa ajili uweze kufuturu, sheria imekubana, haufai tena kula, watakiwa uendelee na swaumu yako mpaka kesho jua linapozama. Na haufai kumwingilia mke wako mpaka kesho jua linapozama. Hii ndo ilikuwa sheria wakati huo. Tuelewana jamani eh? Sasa sahaba mmoja hii hali ilimkuta, amerudi nyumbani baada ya jua limezama. Akifika nyumbani anamuuliza mke wake, je, kuna chochote? Mke akamwambia hakuna, wacha nikuangalilie kwa jirani chochote. Maskini ya Mungu, uchovu ambao yupo nao yule sahaba na saumu labda ilikuwa ni kali kwake yeye, akaibwa na usingizi. Mke alipokuja yupo na chakula mkononi, lakini kwa wakati huo sheria hata akimwamsha hafai kula, ilibidi amuache. Sahaba yule ikabidi aunganishe saumu yake na kesho. Ikifika mchana jua la utosi, sahaba saumu ni kali, akaanguka akazimia. Alipozimia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akateremsha ujumbe huu ambao kwamba unawaruhusu kwa kipindi cha sasa kwamba watu wafunge alfajiri ya kweli kwa wakati huo, Ikiwa wameanza kufunga hawafai kukutana na wake zao. Tuelewana vizuri eh? Mwanaelewa hapo eh? Lakini mpaka inapofika kipindi cha kufungua, jua linapozama, hapo inakuwa ni halali kuwaingilia wake zao. Ndio hii amri sasa ikateremka ikisema falana, kwa wakati wa sasa, yani tumevunja ile ya kwanza, bashiruhunna, waingilieni wake zenu mnapokuwa mmefungua, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mutafute kile alichowaandikia Allah kwenye tendo la ndoa, yani kumtafuta mtoto. Kisha Allah akasema wakulu washrabu, kuleni na munywe, hata yatabayana lakumul khaytu la abyadu min alkhayti la aswadi min alfajri, mpaka iwabainikieni nyinyi ummati Muhammadi uzi mweupe kutokamana na uzi mweusi kutokamana na alfajiri. Tafsiri hii pia masahaba hawakuielewa. Baadhi ya masahaba ikawa wanachukua uzi mweupe na uzi mweusi wanaweka kwenye mito yao wakati wanapolala. Mtu anapoamka ule usiku anaangalia zile nyuzi, akiona ya kwamba huu mweupe haujabainika kwenye uzi mweusi, usiku unaziona zote ni nyeusi, basi mtu anaendelea kula, anaendelea kula mpaka wakajikuta wanakula kipindi cha asubuhi, kiangazi kimetoka, ndo sasa mtu anaelewa, kumbe huu ndo uzi mweupe na huu ndio uzi mweusi. Sasa anaelewa hapa ndio wakati sifai kula. Mwanielewa lakini eh? Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatafsiria, akawaekea sawa, akawaambia sivyo mlivyoelewa. Maana sahihi ya kwamba ni ubainike ule weupe wa asubuhi kutokamana na weusi wa usiku katika kile kipindi cha alfajiri. Kwa maana hiyo, mkishaanza kuona alfajiri ya kweli imeingia, kumeanza kutoka weupe, hapo ni kipindi cha watu wakome kula, wanatakiwa waanze kula mpaka jua litakapozama, ndio wataruhusika kula. Mmenielewa vizuri sasa hapo eh? Hii ni Suratul Baqara aya 187.